Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korume Babas. Mbele yako niko hapa kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, na nilichokishika hapa ni uamuzi wa Mahakama Kuu ukiwa na adhimio la mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yani DPP kuondoa shauri namba 155 ambalo likopo ni la rufaa iliyoletwa katika Mahakama Kuu, ambayo kesi yake ya msingi ilikuwa ina washtaki Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wengine sita, akiwepo Lengai Ole Sabaya akiwa kama mtu wa kwanza, Enoch Sogolani, John Odemba, Sylvester Nyegu, Jackson Lamueli Macha pamoja na Nathan Msuya. Katika shauri hilo awali walikuwepo saba pamoja na Watson Mahumange ambao walikuwa na shauri katika kesi ya msingi ya kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa njia ya udanganyifu kwa mfanyabiashara Francis Mrosso katika kesi ile katika mahakama ya hakimu mkazi mbele ya hakimu Patricia Kisinda walishinda shauri hilo na kuwaachia wote wakawa huru, lakini upande wa jamhuri ukakata rufaa katika Mahakama Kuu. Leo hii Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imepokea notisi kutoka kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwa maana DPP akiwa hana dhamira kuendelea na shauri hili mahakamani, na kwa maana hiyo ni kwamba hawa wote ambao waliletewa rufaa hapa mahakamani wako huru, na hii ni kesi ya mwisho ambayo alikuwa nayo Lengai Ole Sabaya katika kesi zile tatu. Kwa hiyo baada ya leo hana shauri lolote kama hapa ambavyo wakili wake Moses Mauna anavyofafanua kuhusiana na hilo.
Leo hapa mahakamani tulikuja kusikiliza ile rufaa namba 155 ya mwaka 2022 ambayo DPP alikuwa amekata dhidi ya maamuzi ya kesi namba 27 ya ile ya mwaka 2021 ambayo ilikuwa imemwachia Sabaya na wenzake sita katika kosa la uhujumu uchumi.
Unatazama Global TV. Unatazama Global TV.
Sasa baada ya kuwa wameachiwa ile June mwaka 2022, DPP hakuridhika na yale maamuzi, hivyo akakata rufaa kuja Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa alipokata rufaa, rufaa ile ikapewa namba 155 ya mwaka 2022. Sasa rufaa ile ilikuwa inakuja leo kwa ajili ya kusikiliza, na hii inatokana baada ya rufaa hii kuwa imeanza kusikilizwa mwaka 2023, na sisi hatukuridhishwa na ule mwenendo wa kesi nzima, na tukaomba
Unatazama Global TV.
marejeo kwa maana ya kupeleka revision mbele ya Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, ambayo baada ya kupitia mwenendo mzima wa shauri ulivyokuwa likiendeshwa katika Mahakama Kuu iliamua kufuta mwenendo mzima na kuirudisha rufaa hii sasa ije kuweza kuendelea kusikilizwa. Sasa leo rufaa hii imeitwa sasa kwa ajili ya kusikilizwa baada ya maamuzi yale ya Mahakama ya Rufaa kuwa imebatilisha mwenendo ule uliokuwa umeanza kusikiliza rufaa hii. Sasa leo tulipokuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza, DPP akaleta notice ya kuifahamisha mahakama kwamba hana nia ya kuendelea na rufaa hii. Hivyo mahakama baada ya kupokea notisi hiyo ya DPP imefuta rufaa hii rasmi leo hapa mbele ya mahakama.
Unatazama Global TV.
Kilichofutwa, hebu tupitishe kidogo. Kilichofutwa ni rufaa ama kesi kwa ujumla?
Kilichofutwa ni rufaa, kwa sababu hatuna kesi, tuna rufaa. Rufaa ambayo inatokana na kesi. Kwa kilichofutwa ni rufaa nzima.
Wakili msomi,
Okay, embo.
tupitishe awali, kuna hoja kuu tatu ambazo mlienda mahakama ya rufaa kwa ajili ya kupinga utaratibu wa uendeshaji wa kesi. Tupitishe hizo hoja tatu ambazo mlipeleka kule mahakama ya rufaa.
Zile hoja tulipeleka hoja za mahakama ya rufaa kwa sababu hatukuwa tumeridhika na namna mwenendo ulivyokuwa unaendelea, na nisingependa kuzungumzia sana kwa sababu kuna maamuzi tayari ya mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ninachokizungumzia leo ni maamuzi haya ambayo ni fresh ya kwamba rufaa hii haipo.
Labda katika watu waliokuwa wanafuatilia kesi, wewe umekuwa ni wakili kiranja kuanzia mwanzo wa kesi zake zote. Alikuwa na kesi ngapi na sasa hivi zimebakia kesi ngapi, labda watu wajue?
Sabaya alifunguliwa kesi pamoja na wenzake mwaka 2021 alifunguliwa kesi mbili za uhujumu uchumi, na mwaka 2022 baada ya hizi kesi mbili kuwa determined akafunguliwa kesi moja tena ya uhujumu uchumi mjini Moshi.
Unatazama Global TV.
Sasa kesi zote hizi kwa sasa hazipo mbele ya mahakama.
Kesi zote zimeisha kwa sababu kesi ile ya kwanza ya armed robbery kwa maana ya ujambazi wa genge, yenyewe ile ya ujambazi ilikuja kuwa determined na mahakama ya juu kabisa ya Tanzania kwa maana ya Court of Appeal, na ilitoka maamuzi na maamuzi yale yalifuta maamuzi ya ile hukumu ile zote zilizokuwa zimefanyika kule chini, na ikajaribu ku uphold yale maamuzi ya mahakama kuu ya Jaji Kisanya.
Unatazama Global TV.
Sababu Jaji Kisanya alifuta yale maamuzi ya mahakama ya mkoa wa Arusha na kusema yalikuwa hayako sahihi, hivyo akawaachia huru. DPP akakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, na alipofika mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa ikakubaliana na maamuzi ya Jaji Kisanya, lakini kwa sababu tofauti. Na sababu zile wote mnafahamu maamuzi ya mahakama ya rufaa ilikuwa nini. Kwa hiyo kesi ile ilienda. Kesi iliyokuwa imebaki ilikuwa ni hii ya uhujumu uchumi ambayo na yenyewe nayo sasa baada ya kuwa imekatiwa rufaa na DPP, leo sasa DPP ameonelea vyema kuiondoa.
Wakati mnakata rufaa kulikuwa kuna issue ya gari yake ambayo ilikuwa inashikiliwa na TAKUKURU aina ya V8, na mliomba mkaelezwa kwamba bado inabakia kama kielelezo kule. Baada ya hapa je, inakuwaje?
Sasa hakuna kizuizi cha yeye kuchukua gari yake sasa. Sasa anakwenda kuchukua gari yake na mali zake zingine, kulikuwa na fedha na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimebaki ambavyo vilikuwa kama kielelezo katika kesi ile, sasa vitakwenda kuwa released vyote, ina maana mpaka na gari, kwa sababu hatuna rufaa yoyote na Sabaya hana kesi yoyote ambayo inaendelea kumkabili ambayo iko mbele ya mahakama za Tanzania.
Mustakabali wake kwenye siasa, watu wanahisi kwamba amekwisha kabisa kutokana na baadhi ya kesi, hawezi kufanya shughuli za kisiasa, kugombea ama kuchaguliwa. Hilo likoje?
Yuko huru kabisa kujiingiza katika shughuli za siasa, si hakuna kinachoweza kumzuia, kwa sababu hata ukitazama kesi ya Moshi ambayo tulikwenda kufanya plea bargaining, alipewa kitu kinaitwa conditional discharge, maana yani alipewa adhabu ya kukaa nje asitende kosa kwa kipindi cha mwaka mzima akiwa nje, ndio ilikuwa adhabu, na hiyo nayo imeshakwisha, ule mwaka umeshapita na hakuna kosa lolote ambalo Sabaya amelitenda katika kipindi kile cha mwaka mzima, na hakuna kosa lolote ambalo pengine anaweza kulitenda.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.